Mtu ananunua cheni ya bilioni 3, anakuonyesha, anakutia hasira ili akushawishi, na vijana wengi wamezidi kuharibiwa kwa sababu ya kushawishiwa na kina P Diddy. Wewe nakwambia kwamba P Diddy alikuwa anaita sherehe kila wiki, kila mwezi, na sherehe zake ni za hatari, za kutisha. Lakini yote anayoyafanya hayo, kuna mambo anayafanya na masharti ya kutisha. Sasa angalia kama masharti ambayo P Diddy ameamua kupewa ni masharti magumu. Kwa hiyo ukiangalia P Diddy na yeye amepewa masharti magumu sana, na masharti yake ni ya kutisha. Unaona kama hapo sasa masharti aliyopewa ni ya kutembea na kila mwanaume ili uwe maarufu. Shetani anamwambia sasa kuna watu watakuja kwako ili wapate umaarufu, nitawatuma kwako. Unasaini mkataba huku na kujiunga kwenye mfumo wa kutajirika, kwenye mfumo wa kishetani. Lakini yule ambaye anaenda kukufanya ufanikiwe, mtihani wa kwanza ili ufanikiwe, wa kwanza unaanza, ni mtihani mgumu. Unaenda kwa P Diddy, unafika pale, unatembea naye, unalala naye. Na ndio maana P Diddy amenunua vilainishi, mafuta, kwa sababu yani masharti lazima utembee naye kinyume na maumbile. Sasa angalia masharti ya shetani ili upate mafanikio ni mateso. Usione watu wanaendesha magari mahama, wanabadilisha, wanatumia, wamevaa hivi vitu vya kutisha, ukaona ni rahisi rahisi. Mafanikio ni siri. Unaona wenzao wanachekelea huko, na wewe ukasema uingie kwenye mkumbo. Wangapi wameingia kwenye mtego wa P Diddy? Lakini walipomsogelea akawaambia, sasa ili uwe na mafanikio lazima ufanye 1 2 3. Uko tayari? Na wengi wanasema niko tayari. Kufanyaje? Twende tukalale pamoja. Kwa yeye ndio connection ya kuwasaidia watu maarufu au wanamuziki kuinuka na kuwa na pesa. Unaitwa na kupeleka chumbani kwake, anatembea na wewe tena kinyume na maumbile. Sasa kama ni mwanamume, maana yake utajua mwenyewe. Na waliokuwa anatembea nao sana sana ni wanaume. P Diddy. Lakini hayo ni masharti ya kishetani. Lakini pesa na utajiri utapata. Sasa na wao wanaomaliza kutembea na P Diddy kufanya huo ushetani wanapata nafasi ya kuwa matajiri. Sasa na wao ili ushiriki baraka zao na mafanikio yao, hao waliopata utajiri kwa kutendewa hivyo, wakajiunga, wakaivuka hiyo mitihani, watafanya maisha yao vizuri, wataishi vizuri. Lakini na wao ili uingie kwenye 18 zao sio rahisi kama unavyofikiri. Kuna affected itakutokea. Sasa wewe niambie, watu wangapi wamekutana na P Diddy? Wanamuziki wangapi wa Marekani ambao P Diddy amewatumia kwa njia hii hapo ili kuwafanya wawe maarufu, ili kuwafanya wawe na fedha na utajiri? Na ndio sharti la P Diddy ambalo ni gumu kabisa, sharti la kutisha. Kwa hiyo wewe mwili wako, kazi yako wewe ni kuwapatia watu utajiri kwa njia mbaya ya kuchukiza, njia ya kufanya mambo ya ushoga, njia mbaya. Kwa hiyo P Diddy ili maisha yake yaendelee, yeye ndio agent mkuu wa kuweza kuwasaidia wengine, kuwa connect, lakini masharti yake ni hayo. Kuna vilainishi vimejaa machupa 1000 na hivi. Wewe nikuulize swali, una biashara gani ya kununua mavilainishi? Maana yake voi uchunguzi hata waelewi kwa nini, kwa sababu zipi. Anasema tajiri waga ananunua kwa ujumla, hizo alikuwa amenunua. Uongo. Masharti ya kishetani. Umiliki kitanda cha futi 50. Hebu niambie, kitanda cha P Diddy futi 50. Aya, hilo godoro unalitoa wapi?
Maana yake unaenda kuchongesha kiwandani. Aya, niambie gharama ya hicho kitanda cha P Diddy ni bilioni ngapi? Ambayo wewe unaenda kujenga nyumba za kutosha, unakula. Ni kitanda cha mamilioni. Ni kitanda tu. Utajiri na jumba la P Diddy unajua limeshageuka kuwa utajiri. Na P Diddy ana watoto, kila mtoto na mama yake, watoto wengi. Sasa angalia vizuri hapa. Wapo akina Rick Ross. Kina Rick Ross ni matajiri, hawa ni maluminate. Rick Ross ni Illuminate, Illuminate. Rick Ross yuko kwenye kitengo cha Illuminate. Na P Diddy pia alikuwa kwenye kitengo hicho hicho cha Illuminate. Yaani hawa wote wamekubali kuwa chini ya shetani. Hawa wote wamekubali kuwa chini ya shetani. Wamekubali kabisa hayo masharti kuwa chini ya shetani. Na kwa sababu hiyo wameshatengeneza starter kwa shetani na amewapa mafanikio. Kwa mfano ukiangalia Rick Ross yeye mwenyewe amekubali kuwa tajiri wa kutupwa, ana pesa sana Rick Ross za kutosha. Sasa angalia connection ya Diamond kuinuka, alipewa nani? Rick Ross. Rick Ross amefanya kazi na Diamond, lakini sio rahisi kufanya kazi na Rick Ross kwa sababu ana masharti yake. Kwa Diamond kama asingejihusisha na miungu ile asingeweza, kwa sababu Rick Ross asingekubaliwa kumuinua Diamond kirahisi. Lazima anayemuinua yeyote awe amekubali kwenda katika uwiano wa kumsujudia shetani. Azani, unanielewa? Kwa hiyo unaona utajiri wa Rick Ross ni wa kutisha. Kuna kijana mwingine anaitwa 66 sijui nane yule, na yeye ni kijana mdogo lakini ni tajiri. Huyo kijana ana pesa chafu, anachezea hela. Alafu niambie sasa, ni kijana ambaye ana umri mdogo mdogo mno, hawezi kuwa na zile pesa zote, na unaambiwa kwamba anafanya tu kazi ya muziki tu, anaimba imba tu, inaita sijui 6 sijui 6 nini. Ana pesa chafu, ana magari ya bilioni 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 bilioni, ni madola mabulungutu. Huyu 6 kijana mdogo, anakuonyesha na macheni, amejichora matatu, amekuwa kama shetani. Sasa wewe unapoyaona hapo, kazi ya vijana kama hao waliojiunga, wanakuvuta na wewe kuingia kwenye mikono kama hiyo. Kwa ndo tahadhari inayozidi kuifundisha kwenye makanisa. Muda tulionao sio wa kufuata mikumbo. Utajikuta umeingia kwenye maumivu, utajikuta umeingia kwenye maisha kama akina P Diddy. Utafanyiwa kitu hicho, utakutana nacho na utashindwa kutoka wala kurudi. Sasa wewe niambie, umefika mpaka kwa P Diddy. P Diddy anakuambia ingia chumbani. Umeingia chumbani, anafunga mlango. Anakuambia wewe hukujua kinachoendelea. Haya, utafanyaje? Kwa hiyo ukitoka hapo umeshaharibiwa. Huwezi kutoka vivi hivi. Utimilike lile sharti. Wangapi wameingia kwenye matatizo kupitia P Diddy? Diddy kila msanii aliyeinuka hapo Marekani mkubwa kwenye skendo ya P Diddy, kila mmoja anaogopa ogopa, maana anajua hapa nilitokea mimi, hapa nilipitia mimi, hapa nilipitiwa mimi. Wasanii maarufu wanajua, wanaogopa. Wakina Chris Brown na waona wamo, sisije ukaona wakina Chris Brown wanakuwa watu wakubwa kirahisi rahisi.
Diamond umemwona hapo, walifika huko kina Jay-Z, hao ndio vikongwe maconcord wanaofanya kazi na shetani kwa kila siku, wana vyeo vikubwa, level zao za kipekee. Na nimeshawahi kukuambia sana hizi zipo. Hao ndio maconcord wa music, hip hop, marais. Na wewe unasema mimi bwana mkubali Jay-Z. Wewe toka Jay-Z na utajiri wake. Kina Kanye West. Kanye West ni Illuminati. Kanye West ni Illuminati. Sasa kuna mchezo mmoja hapa ambapo anazungumza Kanye West kwamba anatoa maelezo ya P Diddy kwamba mimi nimeokoka, nimemgeukia Mungu na muamini Mungu, mimi ni moja mbili, akatoa kana kwamba anampinga nani? P Diddy. Ni kana kwamba anajitoa. Saikolojia za shetani. Yeye mwenyewe Kanye West ni Illuminati wa kutosha, ni wale wale. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye kuyapambanua mambo haya. Shetani hawezi kujipinga, anacheza mchezo wa akili yako ili uendelee kuamini hicho anachokiongea.